Ya makazi sasa wameirai serikali ya kitaifa kuboresha sekta ya miundombinu nchini katika juhudi za kurahisisha shughuli za maendeleo ya taifa. Akizungumza katika uwanja wa Kianyaga, kaunti ya Kirinyaga, mwanabiashara na mwekezaji wa Comfort Homes Hezekiah Kariuki ameirai serikali kuwashika mkono wawekezaji kwenye juhudi zao na kuimarisha uchumi wa nchi. Hafla hiyo kadhalika ilihudhuriwa na mkuu wa miradi maalum katika ofisi ya Rais Dennis Itumbi.
Serikali tunaiuliza iweze kuimprove zaidi na iweze kusupport initiative kama hizi zenye tumeleta ikuwe kubwa zaidi na iweze kuleta watu wengi sana pamoja. Tumetengenezea watu wengi mabarabara sana kwenye wamenunua mashamba zetu, so tunahakikisha wakati tumeenda kwa any given society tumenunua project hapo, lazima hiyo society iweze kusikia tupo kwa ground, na that is why tukaanza na huku tukijua hata hiyo maeneo ingine yote kwenye tumeinvest tutahakikisha tumeafikia.
That our government should do something on civic education so that wanahimiza watu, ukiwa na shida kidogo, enda uone daktari, then from there utasaidiwa mapema, rather than ukae unaona nilianza kidogo, tumor kama kidogo, then over inakuwa a very big tumor.
Wakenya wenzetu waweze kuregister kwa SHA, waweze kuregister kwa SHA, na kwa sababu leo tumeweza kuregister to almost 800 people ambao hawakuwa wameregister kwa SHA, kwa sababu hospitali nyingi yetu ikiwemo, ukifika kule kwetu SHA inafanya kazi.
Is to visit all the 15 counties that we have invested in. We have not yet come up with everything, but we are working out on how we can do it in a more efficient way. But in every holiday, we must utilize it by giving back to the society.
Na mwanaume wa umri